Yetu hii kuna mambo ya ukabila ambao utaharibu nchi yetu ya Kenya. Mambo ya ukabila lazima tutoe katika vichwa vyetu, na wale viongozi ambao wanahubiri mambo ya ukabila, hilo demon nasema katika jina la Yesu ipate kushindwa. Wezi kuendelea tu na huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu no, we cannot live that way. Pana, hiyo ni mbaya. Na sisi kama viongozi, kama gavana wa kaunti ya Vihiga, ninalaani kitendo kama hicho. Nilikasirika sana wakati rafiki yangu Mandago, gavana wa Gishu, Profesa Ayiro peke yake amechukuliwa awe huko, mtu anasema tutaki Mluya kuwa hapa, simamia hapa. Kwa serikali yangu ya hapa hapa Vihiga, niko na watu tofauti, niko na Wajaluo ndani, niko na Silas Kipkemboi, niko na watu wengine. Hatuwezi kusema ya kwamba huyu ni kabila hii tumkatae. Wewe tumezaa watoto, kesho msichana atatoka hapa ataolewa kwa Wakikuyu, ataolewa kwa Wajaluo, ataolewa kwa Kalenjin. Na wasichana wametoka huko wameolewa hapa. Sisi lazima tulete hao watu wote pamoja, tuwalee, tuseme hawa ni wananchi, hawa ni watu ambao Mungu alileta katika dunia hii na lazima tuwalinde. Hiyo mambo ya ukabila hiyo nimekasirika sana upande ile. Vitu kama hiyo ni vibaya. Na hiyo ndio position ambayo tu sisi, unajua nini sisi Ayiro ni mbele. Hiyo ndio position ambayo tulikuwa tunasema wacha leo mbele na pate hicho kitu. Ndugu yangu.
Na hata Nyang'ori tumemchagua Laban Ayiro, yeye ndio chairman wa task force ya kutafuta university. Hivi karibuni tunataka kupata university wapi? Nyang'ori. Na Laban Ayiro ndio anafanya hiyo kazi. So tumuombee na tuombe Mungu ili pepo linaingia kwa nchi hii la ukabila lishindwe katika jina la Yesu. Yesu asifiwe. Ili nchi iwe nini? Iwe moja. Tunakaribia uchaguzi, tunaomba hii mambo yanayotaka kuinuka ya ukabila yasisikike tena. Tubaki kitu kimoja, Kenya iwe na amani na utulivu utokao mbinguni.
Kabisa, wasimamizi wa vitengo vya kusawazisha usalama katika nchi hii vifuatilie sana watu walio na mawazo ya kuhubiri ukabila wa aina hiyo, kwa sababu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu hatutaki kuona vitu vinaepuka juu ya makabila mengine. Tunataka serikali na usalama, walinda usalama wetu wahakikishe ya kwamba usimamizi wa vyuo vikuu na mamlaka ya vyuo vikuu yote inasawazisha na kulinda haki za Wakenya wote kwa jumla. Kwa hiyo NIS, wataalamu ambao wanashughulika na mambo ya kulinda usalama, ile shirika la Bwana Kaparo afuatilie kwa undani viongozi walio na mawazo kama haya, lazima wakomeshe kwa mbinu zozote zile.
Watu wasiingize mambo ya ukabila kwa mambo ya VC ya university zetu.
Asante Masia. Kama chombo nimejiachilia mikononi mwako. Ninaponena neno hili, nisinene katika nguvu na uwezo wa kibinadamu, bali Roho Mtakatifu.
Wanafunzi ambao wako Eldoret wengi wanatoka hapa Vihiga, wengi wanatoka Kenya yote mzima.
Siku ya leo tumepatikana nyumbani mwako, tunasema jina lako litukuzwe.
Katiba inaruhusu kila mtu anaweza fanya kazi mahali popote Kenya. So ningependa kusema ya kwamba watu waruhusu Ayiro akaweza kufanya kazi ya acting VC.
Basi tujiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tukiomba ya kwamba utuhudumie.
And I want to thank Professor Matiang'i kwa kumpatia hiyo kazi.
Asante Bwana kwa neno hili ambalo tumelisoma.
Nataka kumshukuru pia kwa umbali huu ambao ametuleta. Yeye ni mwaminifu katika kuwalinda, awabariki. Kwa majina ni Janet Muilu.
Gari zimekuja, lakini sasa itabaki ya pili. Nashukuru pia ofisi yetu ya Moi na mzee ambaye toa wengi amani sana.
Watu wa maombi kwa kazi ambayo tunafanya kutoka miaka 11, lakini ametupenda sisi, akatenga kando siku hii ya leo.
Sasa nataka tukae na tutulie, tukae na tutulie. Bora kuikare kuchilingani. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana